Tumekaribia kuuaga mwaka, na kwa maana hiyo ni kwamba kwenye hii Christmas nitajaribu kwenda kugawa zawadi kwa watu ili kutengeneza furaha katika maisha ya watu wengine, hata kama nina kidogo, sina kingi. Kama tulivyofanya kipindi kile tulivyowagaia watu hela mtaani, basi na leo tutafanya prosesi zile zile za kuwaomba pesa ndogo, na wakinisaidia basi mimi nawapa mara 100 yake.
Leo tupo Pugu, tumekuja kufanya ile video. Nadhani video ya mara ya kwanza nilifanya ilikuwa naomba watu shilingi 100, atakayenisaidia nampa shilingi 5,000. Leo tumepanda dau kidogo, naomba mtu shilingi 100, akinisaidia nampa mara 100, yani nampa 10,000. Kwa hiyo I hope video itaenda vizuri, tuombe Mungu. Sijajua utapata response gani kutoka kwa watu, maana kama unavyojua wabongo wengi wanaamini mambo ya uchawi. Leo nitajaribu kuwaelekeza kabisa na kuonyesha na kamera ili tuepuke baadhi ya shida shida tofauti zitakazotokea. I hope tutakuwa pamoja na mtaenjoy kuangalia video. Make sure una subscribe, una share kwa wenzako. Like kabisa hii video kabla haijaendelea. Like ili tuweze kupata views nyingi na video isambae kwa wingi zaidi ili tuweze kupata pesa kuweza kufanya video nyingine zaidi. Nashukuru sana. Bomba. Chee! Dada, samani size. Samani. Unaweza kawa una shilingi 100 hapo imebaki unisaidie nikanywe maji. Oi, itakuwaje? Samani mwanangu. Mwanangu, inaweza kawa una shilingi 100 imebaki hapo mwanangu, nisaidie nikanywe maji mwanangu. Ah. Poa mwanangu, hamna noma. Oi, inakuwaje? Kama kawa. Samani mwanangu, samani kwa kukusumbua. Inaweza kawa una shilingi 100 mwanangu hapo ukanisaidia nikanywe maji mwanangu. Nisikia kiu kichizi yani.
Bwana. Ningekuwa naye ndugu yangu ningekuwa mimi naenda hapo kwa fundi.
Ah. Poa. Hamna noma. Dada, samani nini? Sasa hizi. Samani, unaweza kama hata shilingi 100 hapo imebaki nikanywe maji. Asante. Watu wananikazia hivi hivi yani ah. Saizi. Samani, unaweza kawa una shilingi 100 hapo nikanunue maji. Najisikia kiu. Eh. Hauna? Ah, asante. Wewe unakuaje mzee? Kwema, samani mwanangu. Mwanangu, unaweza kawa una shilingi 100 unisaidie nikanunue maji mwanangu.
Hmm?
Shilingi 100 nikanunue maji.
Una?
Shilingi 100 una shilingi 100 nikanunue maji mwanangu, najisikia kiu afu sielewi. Nisaidie 100 mwanangu.
Maji unanunua wapi?
Maji ya Kandolo tenda kutafuta tu.
Twende sasa ukachukue.
Maduka yako wapi?
Kwani umetoka wapi?
Ah, nimetokea zangu huko, kuna kuta machupa hapo sema wamenizingua hapo kati hapo.
Kwa nini?
Si unajua si watu tuliopigwa na maisha, watu wanatuzingua zingua, hatuna thamani kwenye jamii.
Lakini kwa nini sasa, kwani ukifanya kazi kama hii ukuletee hela?
Sasa kazi kama hii ninawezaje kufanya?
Kwani mimi nawezaje?
Yaani ninapatia wapi? Yaani nawezaje kwenda sehemu nikapata connection?
Wewe unaishi wapi wewe?
Mimi sina pa kuishi mwanangu.
Hmm?
Mimi sina pa kuishi.
Sasa unaishije sasa?
Mimi nalala tu popote.
Unajua unashangaza. Sasa wamekuzingueje kwa mfano?
Unajua tunauza machupa tuko wengi, kuna watu wababe wababe. Wamenichukulia machupa yangu
Wewe una muda gani unafanya hiyo kazi?
kama wiki ya tatu sasa hivi.
Kabla hujafanya hiyo kazi ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa naishi Morogoro.
Wewe Morogoro umekujaje sasa ukafanya?
Unaweza ukanunulia labda maji kwanza afu tukakaa tukaongea.
Sema sasa mimi niko kazini hapo, tutaongeaje?
Ah.
Sasa mimi sikujui uko wapi, mimi sijui hata unaishi wapi. Ningekuelekeza mambo sasa sijajua.
Sawa. Okay. Sasa sikia mwanangu. Shika mara moja hiyo. Mwanangu, mimi naitwa Shaster, mimi ninafanya videos, huwa nazingua, sio kwamba ila nataka nitoe kwa watu mtaani ambao wenye moyo wa kusaidia.
Kwa hiyo watu wengi nikiwaomba nikija katika mfumo huu wananidharau. Nakushukuru wewe umenipokea vizuri, umenipokea kwa moyo mmoja kama binadamu mwenzako. Naona hata uchungu ulisikia uchungu moyoni mwako. Ushaona? Kwa hiyo 100 yako hiyo chukua, alafu shika 10,000.
Sikiliza bwana. Hii hela unanipa ili nisaidie.
Mimi nafanya videos. Ndio kazi yangu ninayofanya. Huwa na test imani za watu. Sawa. Alafu mtu akisiponisaidia, mfano kama polisi ungenipita, mimi ningekuacha tu uende. Ina maana angetokea mwingine angenisaidia. Hapa naendelea kuuliza watu mbalimbali. Hapa na shilingi 50,000. Kwa hiyo ina maana hizi hela nataka nigawe kwa watu kama tu, yaani ndo kazi yangu in short. Sina uhitaji wa hela. Kwa hiyo usiogope.
Sikiliza, sikiliza. Yuko Mungu.
Nakwambia mimi.
Yuko Mungu. Sikiliza, mimi nishakutambua. Mimi nishakutambua.
Kwa hiyo unadhani mimi nitapeli?
Kwa hiyo wewe endelea kufanya hiyo kazi.
Sikiliza basi.
Ila itakukosa.
Sikiliza sasa. Labda nikuonyeshe kitu ambacho kinaweza kikuaminisha, sawa? Kitu ambacho kinaweza kukuaminisha kwamba ninachokuambia ni kitu cha ukweli. Umeona hapo? Umeona hii? Hii ni mic inachukua sauti. Ushanisoma? Sikutapeli, mimi sio mchawi, mimi sio mwizi. Niko serious. Blaza. Blaza wangu.
Ngoja bwana.
Blaza, lakini kama hauko tayari pia ni sawa. Siwezi kukulazimisha. Sawa, mimi nafanya video serious. Mimi nafanya video.
Chombo kiko wapi sasa?
Chombo kile pale. Angalia pale. Angalia pale. Blaza, angalia pale.
Unajua usinizingue.
Sikuzingui, angalia pale. Umeona mshikaji aliyekaa kwenye reli pale? Yaani ambao atanidharau watu wanisaidia, basi naachana naye. Atakaye nisaidia, basi mimi nampa 10,000. Hiyo ndio point yangu.
Hii 10,000 wewe unapataje mpaka unanipa hiyo hela?
Ya, mimi natengeneza videos bro. Mimi nalipwa YouTube. Yaani ninavyokuambia hii ndo kazi yangu, ndo kazi yangu. Na mimi nalipwa kupitia hivi. Watu wanapenda kuangalia hivi vitu. Lakini kama mtu anakuwa hahitaji pia namsikiliza. Siwezi kumlazimisha mtu kumpa hela yangu. Au labda nikuonyeshe baadhi ya video ambayo nishafanya kama hii ambayo niligawa mtaani, labda ndio unaweza ukaniamini.
Inafurahisha kwa sababu jamaa alishindwa kuniamini kabisa, mpaka wamekuja watu wengine ambao walikuwa wanaijua channel na wanajua hizi video zangu, wakajaribu kumuelekeza namna video zinavyoenda, lakini still jamaa hakutaka kuamini. Kwa hiyo ikabidi nimwache tu na imani yake, maana imani yake ilikuwa kubwa sana.
Nilikuwa na Masai mmoja hapa, yule ambaye mmemuona muda sio mrefu hapo, amegoma kabisa kuchukua hela mpaka amekuja washikaji hawa ndo kidogo nilipokuwa naelezea kuhusu channel nini, mshikaji hapa anajua vipindi, wewe ushavionaga.
Mimi nimeona mara kibao.
Huyu jamaa ashaviona vipindi. Huyu naye anajua mishe zinazoendelea. Kwa hiyo wamejaribu kuongea na Masai, Masai amegoma kabisa, naamini kwamba mimi ni mwanga, nataka nikimpa ile hela yangu itamfilisi. Sasa kwa sababu yeye alishatenda wema na mimi yangu ni kufanya hichi kitu, siwezi hela yake nichukue nimpe mtu mwingine. Kwa hiyo ni heri hao waliokuja kutetea hii issue, kwa sababu Masai amegoma kuchukua hela yake. Mimi nadhani niwape nyinyi, hamna semaji wanangu.
Hamna tatizo.
Hawa washikaji ndio walikuja kutetea. Kwa hiyo hii hapa 10,000 ya Masai, kwa sababu mlikuwa wawili mtagawana wanangu.
Fresh.
Oa utachukua 5,000 kwa 5,000 au sio?
Hapo hamna tatizo hapo fresh.
Oa, nashukuru wanangu.
Haina noma.
Oa.
Poa mwanangu.
Hamna noma basi. Saizi hiyo. Samani. Unaweza kawa una shilingi 100 hapo nikanunue maji?
Nilikuwa nimemaliza kwenye siku hiyo.
Ah, sawa, asante. Dada samani. Samani. Samani, samani mara moja. Do. Kwa hata kunisikiliza amekataa. Da. Hata kunisikiliza amekataa. Da. Dada, samani. Mnaweza kama mna 100 hapo nisaidie nikanunue maji? Ah, asante. Ah, asante. Samahani jamani. Saizi. Mnaweza kama mna shilingi 100 mnisaidie nikanunue maji? Ah. Saizi. Samani. Unaweza kama una shilingi 100 unisaidie nikanunue maji? Asante. Sasa sikiliza mama. Samahani, sikiliza mama. Mimi naitwa Shaster, huwa natengeneza videos za YouTube, huwa nazingua watu.
Leo nilikuwa nafanya video ya kuomba watu wanisaidie. Atakaye nidharau nitaachana naye, atakaye nisaidia shilingi 100 nampa mara 100 ya hela yake. Kwa hiyo shika hii hapa. Nashukuru kwa wema wako. Mungu akubariki, endelea kusaidia watu.
Hapana, asante.
No, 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 usifanye hivyo. Hapana. Nakuingizia humo kwenye begi lako. Siwezi kuichukua hiyo hela. Umenisaidia. Serious, niko serious. Wala sina uhitaji. Umeona hizo hela zingine? Naenda kusaidia watu.
Unanijaribu.
Ya, nilikuwa nakujaribu. Na umenisaidia, umeonyesha moyo, kwa hiyo endelea kusaidia watu dadangu. Nashukuru. Haya, bye.
Tafadhali, kabla video haijafika mbali, ningependa usikilize kuhusu hili tangazo dakika moja tu, alafu video itaendelea.
Kama mnavyojua t-shirt zetu tumeshazitoa za Shaster na tayari zipo available. Weka oda yako, zipo katika kila rangi kama unavyoona. Utaweka oda yako kwenye namba zitakazoonekana kwenye screen hapo, au na pia nitaziandika kwenye description. Support tuendelee kufanya video kali zaidi, maana sisi mifuko yetu hatuna hela. Kwa hiyo nyie mnavyonunua t-shirt na kutusupport ndipo mnapotupa nguvu zaidi. Na zipo pullover pia ni shilingi 30,000, zipo za rangi zote. Popote utakapokuwepo, kama upo Dar tutakuletea popote pale ulipo, na mkoani pia tunatuma. Asanteni, endelea na video. Ndio inakuwaje? Shwari. Samahani mwanangu. Bwana, unaweza kama una shilingi 100 hapo nisaidie nikanunue maji mwanangu?
Nanga bado naelekea hivi, haina sina hata kitu.
Baridi mwanangu. Maana naona kama mambo yanazidi kuwa mengi, muda unazidi kwenda, alafu kila ninayemuomba ananikataa. Shwari. Mpaka hapa nimeshawapa watu wawili tu. Tena si mmoja alikataa, mwingine ndo huyu naye alikataa, nimempa hivyo hivyo. Kwa hiyo nimebaki na hela kadhaa hapa. I don't know. Labda tuone itakavyokuwa, sijui. Mimi wakinizingua bwana hizi hela mimi nitagaia tu mtu yeyote sijui. Ah bwana yeye hata sielewi. Ngoja tuendelee tuone itakavyokuwa. Oh, inakuwaje? Kama kaa. Samahani mwanangu. Mwanangu unaweza kaa una mia unisaidie nikanunue kandolo mwanangu.
Kandoro ya 100.
Eh. Samahani sasa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Bwana mimi mimi ni YouTuber na shoot videos. Nafanya issue ya kumuomba mtu hela ili nione atakaye, kwa sababu unajua mtu akiwa hivi anadhaulika kwenye jamii, si unajua? Kwa hiyo atakaye nisaidia namlipa mara 100 hela yake alionipa. Ndio ninachokifanya. Kwa hiyo nashukuru kwa msaada wako mwanangu. Shika hii hapa hela. Shika na hela yako.
Nzima hii.
Oh, hiyo yenyewe mwanangu. Tunashoot kamera yetu iko pale, mshikaji yule hapa. Tunaangalia wema wa mtu ambaye atajitolea kunisaidia na mimi nampa mara 100 yake.
Poa poa.
Nashukuru mwanangu, endelea kusaidia watu hivyo hivyo.
Poa poa.
Mungu akubariki sana mwanangu. Brother, shikamoo.
Ah, jamani.
Jambo.
Habari za leo?
Salama, samani. Unaweza kuwa una shilingi 100 hapo faza unisaidie nikanunue maji?
Sasa hivi na shilingi 2000 hii hapa hii. Naenda kuchukua kahawa hapa, sidhani kama itarudi.
Eh. Ah.
Eh. Kwa hiyo nikitoka nao huko.
Haya, asante. Haya, sawa, asante. Nakuaje? Shwari. Samani mwanangu. Unaweza kuwa una shilingi 100 unisaidie nikanunue maji mwanangu? Da, asante. Ila samanini sasa, naomba nielekeze kitu. Mimi huwa na shoot video na nafanya shoot video za YouTube. Huwa napenda kuingia mtaani kuwa test watu imani zao kama wanaweza kunisaidia nikiwa naonekana kiasi hichi. Alafu atakayenisaidia namlipa mara 10 au mara 20 au mara 100 ya pesa alionipa. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa naomba 100, atakayenisaidia nampa 10,000. Kwa hiyo hii hapa basi. Shika na 200 yako. Endelea kuwa na moyo wa kusaidia watu dadangu. Sawa. Mwanangu, shukrani. Sister, endelea kusaidia watu. Mungu awabariki bwana. Poa. Dada saizi?
Mlango labda uende ni saa 2 au alfajiri.
Mama samani, shikamoo. Unaweza kama una shilingi 100 unisaidie nikanunue maji mama? Ah, Asante. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa ninatengeneza video za YouTube, naingia mtaani kuangalia kama watu wanaweza wakanidharau kwa muonekano wangu au watanisaidia. Kwa hiyo na atakayenisaidia huwa ninamsaidia mara nyingi ya pesa alionipa. Kwa hiyo sasa wote mmeonyesha moyo kunisaidia, naomba hii mtagawana 10,000 ndio iliyobaki nayo. Nishagaia watu kama watano waliopita. Hii ndio iliyobaki.
Asante sana.
Mungu abariki hela yenu hii hapa.
Asante kaka.
Nashukuru sana. Endeleeni kusaidia watu hivyo hivyo. Asante. Wabongo hii imani ya uchawi uchawi si itaisha lini, lakini shukrani kwa wote ambao walijitolea kunisaidia wale. Mungu atawazidishia sana jamani, tuendelee kusaidia watu. Unajua maisha ndo haya haya, tushafika mwisho wa mwaka huu. Na pia napenda kuwakumbusha kutusupport kwenye nguo zetu tulizozitoa, hoodie 30,000, shirt za kawaida zipo nyingi. Najionyesha t-shirt hii tena. Shirt za kawaida zipo 20,000, ni quality sana, yani hautojutia hela yako. Na kama upo Dar es Salaam popote tunakuletea, na kama upo mkoani tunawatumia. Tunaomba support yenu sana ili tuweze kufanya video za namna hii, kwa sababu tukisema tujipasue mifuko yetu wenyewe na hivi hatuna sponsor, itakula kwetu. Kwa hiyo nyie ndio muhimu wa sponsor yetu. Na kama mtu una matangazo unataka kutangaza na sisi, basi unakaribishwa, piga simu namba hizo hizo, utatuambia, tutakutajia gharama, basi tutafanya biashara.
Shaster TV, Shaster TV, Shaster TV.